Katika maisha kuna wakati unaweza ukaishi na watu bila kujua kwamba wanakuchukia au wana nia mbaya na wewe. Na inatokea wakati mwingine wanaweza wakakutafutia visa ili uharibikiwe au ili mambo yaende vibaya kwako. Hii inatokea makazini, inatokea katika ofisi na inatokea sehemu mbalimbali. Sasa leo nataka tuongee kidogo mambo ya kufanya unapogundua ghafla kwamba kumbe walikuwa wamekutegea mtego. Maanake uko ofisini au uko mahali popote, alafu ghafla ukagundua kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wamedhamiria kufanya na wao hukuwa unakijua, au kuna jambo ambalo linatokea. Wakati mwingine hata hujagundua kwamba ni mtego ulikuwa umetokea, lakini kuna kitu ambacho kimsingi sio cha kawaida kimetokea. Ili uweze kubakia salama na uweze kuvuka kwa namna ambayo unaweza kuvuka, yapo mambo ambayo unatakiwa kufanya. Karibu. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu uweze kufanya au unalotakiwa kufanya wakati ambapo unagundua kwamba kumbe niliwekewa mtego au kumbe kuna kitu kimetokea ambacho kimsingi sikutakiwa au hakikutakiwa kutokea katika mazingira haya. Jambo la kwanza ni kutulia katika eneo ambalo upo. Freeze. Usiendelee kufanya chochote. Maanake unatakiwa kukaa kwa namna ambavyo hautaruhusu jambo lingine kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu kwa kadri ambavyo unaruhusu jambo lingine kuendelea, unaweza ukapoteza au kuharibu shahidi. Na hii ikusaidie kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia au kuangalia movie, wakiwa wakiangalia movie hizi za kivita, kuna wakati unaona mwanajeshi labda anaweza akakanyaga bomu, yale mabomu ya kutegwa ardhini, field mines. Anapolikanyaga katika hali ya namna hiyo, moja kati ya vitu ambavyo anafanya, anatulia ili kuruhusu watu wengine waweze kumsaidia na kumvusha katika eneo lile. Kwa nini? Kwa sababu papara au purukushani unaweza kuifanya inaweza ikakumaliza kabisa. Kwa hiyo ikitokea katika mazingira yote umeingia ofisini ukakuta vitu haviko kama ulivyokusudia, kabla haujaendelea kufanya chochote, tulia. Jipe muda wa kuangalia vitu vinavyokwenda na uweze kuchukua hatua hali ya akili yako ikiwa imetulia. Jambo la pili, baada ya kutulia na ukagundua kwamba unachokiona sio ndoto, ni hali halisi kwenye ile jambo la kwanza, jambo la pili unachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa mapema. Ripoti taarifa ya tukio lililotokea mapema kwenye mamlaka husika. Inawezekana ni ofisini kwako, inawezekana ni kwa bosi wako, inawezekana ni kwenye mamlaka husika, mahali popote. Ukishaona tukio ambalo sio la kawaida limetokea, toa taarifa mapema. Hii itakusaidia kwa sababu wakati mwingine kuna sehemu zina CCTV camera. Kwa watakuwa wamechukua taarifa ya namna ambavyo tukio limetokea tangu ulipoingia na mpaka unatoka. Lakini pia wale waliokuwa wamekutegea watataka kuona muda uliopita tangu umeingia mpaka. Kwa moja kati ya maswali ambayo wachunguzi watakuuliza ni kwamba muda gani ulichukua tangu umeona tukio limetokea mpaka sasa unapotoa taarifa au mpaka ulipokuja kujulisha mamlaka. Kwa kitendo cha kutaarifu kwa haraka kitakusaidia wewe kubaki salama. Kwamba nilipoingia nikakuta jambo hili haliko kama ambavyo nilitarajia kwamba ningelikuta. Na kwa sababu limekuwa ni swala la ghafla na mimi sikuwa na namna ambavyo ningeweza kulivumilia, nimetoa taarifa ili muone unavyoweza kufanya. Na sikufanya chochote, nimeacha kama kila kitu kilivyokuwa ili kutokuharibu mazingira na ushahidi kama ilivyokuwa. Kwa hii uifanye katika jambo la pili. Jambo la tatu ni muhimu sana, umjulishe mwanasheria wako au umjulishe mtu yoyote muhimu unayeweza kumwamini. Maanake inawezekana ukawa na ndugu, mume, rafiki au mtu yoyote wa karibu ambaye unaweza ukamwamini. Kumbuka unafanya kazi na watu wengine kazini au unaishi katika nyumba ambayo unaishi au popote pale ambapo swala hili limetokea. Kitendo cha kukaa nalo kimya peke yako kinaweza kikakuharibia zaidi. Kwa toa taarifa kwenye mamlaka, lakini pia tafuta mtu ambaye unaweza ukamwambia kwamba kuna swala ambalo limetokea na katika mazingira swala hili limetokea ninaliona kabisa sio swala la kawaida na huenda lingeweza kuharibu reputation, lingeweza kuharibu sifa yangu na kuharibu hali ya ofisi au popote ninapofanyia kazi. Kwa naomba uwe na taarifa hizi ili endapo lolote likitokea unisaidie. Hatua hii unaweza ukaifanya ikawa ya pili au unaweza ukaifanya ikawa ya tatu kutegemeana na mazingira yalivyo, lakini hakikisha hatua hizi mbili zinakwenda pamoja kwa haraka. Baada ya swala hili kuwa limetokea sasa, unahitaji kujadili na mamlaka husika katika hatua ya nne. Hatua ya nne, pata muda wa kujadili na mamlaka husika kwamba uendelee na ulichotakiwa kufanya au usubiri wakati unapisha kile ambacho kinatakiwa kufuatiliwa, kwa sababu hali ilivyo inaonekana sio salama kama ambavyo ulitarajia. Napenda nikushukuru kwa kunisikiliza.